Kwamba kwa sababu katika eneo hili ndiko alikotoka baba wa taifa, lazima shughuli iwe ya kipekee, shughuli iwe ya kipekee. Kwa hiyo naibu waziri Sajini atakwenda kumkaribisha Mahera. Sajini, tafadhali.
Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Butiama safi! Kiabakari oye! Mheshimiwa mgombea mwenza, ninayo heshima kubwa sana kwanza kuwashukuru wana Butiama kwa ujumla wao, kwa sababu miaka 5 iliyopita nilikuwa mwakilishi wao, na katika muda serikali ya Dr. Samia imefanya mambo mengi makubwa na mazuri kwa ajili ya wananchi wa Butiama. Baadhi ya wajumbe wa halmashauri kuu waliyetangulia hapa wakayataja kidogo, lakini mara nyingi nilishaongea na wana Butiama kuhusu mambo haya yaliyofanyika. Majuzi tumefanya uchaguzi kupitia Chama cha Mapinduzi kwa utaratibu bora kabisa. Chama kikafanya michakato, tukampata namba 2 wa Sagini, Daktari Mahera. Mambo ambayo tumeyafanya Butiama, yeye anaendeleza kuanzia hapo kwa kasi zaidi, kwa sababu kwa umri mdogo wangu huyu, kwa hiyo atakuwa na kasi zaidi kuliko mimi. Lakini yaliyo ya muhimu kwa wana Butiama kwa ujumla wao, ninafahamu Mheshimiwa Makamu wa Rais, kuna kipindi cha celebration. Wazanaki wanasema celebration. Tarehe 4 tulifanya uchaguzi ndani ya chama. Daktari Mahera akaongoza kura za maoni na chama kimerejesha jina lake, na sisi kwa umoja tumesema huyu ndio mwakilishi wetu. Na nilisema nitakuja hapa kuthibitisha kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi hatuna nongwa. Uliyekuwepo ukiondoka anakuja mwingine, mnakaribishana kwa bashasha. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi na Mahera hatuna nongwa kabisa. Niwaombe CCM oye! Niwaombe maalum kwa wapambe wetu. Michakato ya chama imekwisha. Nilisema kwenye magrupu ya Butiama, sisi wote ni timu ya Chama cha Mapinduzi. Tunamwombea Dr. Samia kura za maoni na Dr. Emmanuel Nchimbi kugombea urais na makamu wa rais. Kwenye ubunge Butiama tunamwombea Daktari Mahera Charles na yuko hapa, na kwenye madiwani tunaombea madiwani wetu wote 18 waliopangwa pale. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mwaka 2020 ndani ya mkoa wa Mara, Butiama ilikuwa namba 1 kwenye kura za urais. Tulipata 92% ya kura zote zilizopigwa kwa rais. Matarajio yetu, kwa sababu tumezidi kuwa na mambo makubwa yamefanyika miaka hii mitano, rais apate 100%. Na uwezo huo tunao, kwa sababu alama alizotupa Mheshimiwa Rais wetu zipo zinaonekana. Wakati ule mbunge alishinda kwa 100%, tunataka Mahera ashinde kwa 100%. Tunataka madiwani wetu wote wale 18 washinde ili viti maalum vyote tukombe Butiama. Butiama oye! Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgombea mwenza, ninayo heshima sasa kumkaribisha Daktari Mahera ili aje achukue ukumbi azungumze na wananchi hawa. Butiama oye! CCM oye! Dr. Nchimbi oye! Mama Samia oye! 100% za ushindi oye!
Ndugu balozi, napenda nikuhakikishia kwamba katika kipindi cha mwaka 2020 mpaka 2025 serikali ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya sita iliyokuwa inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan Hapa Butiama akiwepo mbunge wetu Jumanne Sagini, mambo mengi yamefanyika hapa Butiama. Butiama oye! Kuna mambo mengi yamefanyika kwenye sekta ya elimu, shule nyingi zimejengwa za msingi na sekondari. Kuna mambo mengi yamefanyika kwenye sekta ya afya na hospitali ya wilaya imejengwa kipindi hicho. Lakini kuna mambo mengine yamefanyika kwenye sekta ya maji na pia barabara. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie Dr. Emmanuel Nchimbi, mgombea mwenza kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi kwenye nafasi ya urais, kwamba Butiama na safari hii tutatoa kura nyingi sana za kishindo. Wangapi wanatoa kura hizo? Mikono juu, mikono juu. Basi niko hapa kuomba kura hizo zitakapofika Oktoba 29. Kura nyingi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mjitokeze kwa wingi, mwende mtikitiki nyingi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan awe rais wetu, ili tuendeleze mambo ambayo tunataka kuendeleza Butiama.
Kushukuru sana mbunge Unepu ambaye umemaliza muda wako, ulifanya kazi nzuri sana. Tunakushukuru sana kwa niaba ya chama chetu. Lakini pia kipekee na kushukuru sana, tumekuwa tukikufuatilia toka baada ya chama chetu kutangaza jina la mgombea. Toka siku ya kwanza umekuwa ukimuunga mkono aliyeteuliwa. Huo ndio uaminifu kwa chama. Kwa hiyo tunakushukuru, uendelee hivyo hivyo. Mgombea wetu, tuna matumaini na wewe. Una uzoefu wa kutosha kwenye serikali, sehemu nyingi umesimamia miradi katika maeneo mbalimbali. Tuna matumaini kwamba kasi ile uliyokuwa nayo kule utaendelea nayo huku. Rais wetu na mgombea wetu Mama Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana ya kutafuta fedha na kuzishusha maeneo mbalimbali, na wasaidizi wake hawa wamesaidia kusimamia kuona zinaleta maendeleo. Ndio maana sisi wa Kiabakari nimeambiwa shule ya msingi ya Chifu Manyori imekamilika. Uongo kweli? Lakini pia nimeambiwa bweni la watu wenye mahitaji maalum katika shule ya msingi Madaraka pia limefanyiwa kazi. Uongo kweli? Lakini pia nimeambiwa ujenzi wa Kukirango unaendelea. Uongo kweli? Lakini pia nimeambiwa mradi wa ujenzi, mradi mkubwa wa maji wa Mgongo unaendelea. Uongo kweli? Lakini katika miaka hii inayokuja mambo yaliyodhaminiwa ni pamoja na ujenzi wa soko la wilaya. Ilani yetu inasema ujenzi wa soko la wilaya, lakini vile vile ujenzi wa stendi ya Kiabakari, ujenzi wa stendi.